This afternoon we bless your name.
Yes.
We declare your greatness here on earth, O God. And we worship you in the beauty of your holiness.
Yes.
Thank you because you are here, Lord.
Jesus.
Thank you for what you are about to do.
Bwana.
We invite you that God, you may speak to our souls.
Yes.
Through Christ Jesus, our Lord and our Savior, we do pray and we give thanks.
Amen.
Amen. Mpe Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Na nikuombe tukae. Asante. Thank you, Pastor. Thank you, Reverend Richard and your wife for coming. Tunashukuru Mungu. Bwana. Praise God. Brother Mwenda, nimekumisi sana. Nakushukuru leo umekuja. Na wale wengine ambao hatujapatana mwaka huu. God bless you for coming.
Amen.
Praise God.
Amen.
Wale hamkuwepo mlipitiwa na mambo makuu kwamba mioyo yetu inahitaji kutahiriwa
Amen.
ili tuweze kumpenda Bwana tukaishi, na masikio yetu yanahitaji kutahiriwa ili yakasikie neno la Bwana.
Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Sasa leo hii nataka tu nikuulize kwa kifupi, Yesu ni nani kwako? Hiyo ndio injili ya leo. DJ, MC, engineer. Hey, Yesu ni mwokozi wa maisha yake. Upigie makofi.
Thank you, Jesus.
Niliomba neema ya kufunza kwanza kabla tuingie katika mahubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
I don't know for sure, ama sijui kwa uhakika unamchukulia Yesu kuwa nani. Ingawa nitakutajia mambo kadhaa kuthibitisha kwamba Yesu hakuzaliwa tu kuja na avae mwili wa mwanadamu pasipo na sababu yake, kuacha utukufu uliokuweko mbinguni haje hapa duniani kwetu sisi pasipo na jambo. Na kabla niendelee sana, nikwambie itakuwa vibaya sana kuishi mwaka huu pasipokuwa na mwelekeo.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
That is the message to the young generation. Na wewe pia ambayo miaka inasonga. It is too wrong to live a life without purpose.
Ni makosa sana kuishi maisha bila sababu.
That is the worst mistake you can ever make.
Hilo ndilo kosa kubwa zaidi unaloweza kulifanya.
When God created you,
Wakati Mungu alipokuumba,
He created you for a purpose.
alikuumba kwa sababu.
Si hivyo tu, mjengo huu uliwekwa hapa
This building was put into place here
ili tuweze kuwa na nafasi ya kukusanyika hapa,
so that we could be able to get a place to gather
tusikie mbingu inaponena
here and listen and hear what the Lord said.
na tuwe tunakusanyika hapa kumsifu Bwana.
And so that we may gather here to praise the Lord.
Na wakati kulipo na jua kama ilivyo leo,
And every time that there is a sun that's shining like today,
tupate kivuli.
that we may have a shelter.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Nawe ulipoumbwa na Bwana,
And when God created you,
alikuumba kwa kusudi.
He created you with a purpose.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hiyo tuliambiwa na sitaki nirudi hapo.
Amen.
But then why would Jesus leave heaven?
Lakini tena ni kwa nini Yesu Toke mbinguni ayache huko.
Akuje hapa duniani. Unajua, mimi nashangazwa na wanadamu. Tenda mema wakupake matope, tenda mabaya wakupake matope. Ndio sababu wakati mwingine huwa naangalia Mungu na ninaona hakika kama there is no other like him. Hakuna sababu mazuri na mabaya
Both good and bad.
mfanya mwanadamu aliye mbele za Bwana.
Amen.
Who is Jesus to you?
Man. Yesu ni nani kwako?
Jesus
Yesu
was born
alizaliwa
4 years before the calendar began.
miaka 4 kabla ya kalenda kuanza.
Allow me to say it was the prophesied Messiah.
Na unikubali mimi niseme ya kwamba ulikuwepo unabii uliotolewa wa Mwokozi.
Aje, Ehe, azaliwe kwetu kama Mwokozi. So we will not be wrong to say Jesus is our Messiah.
Ili tuanze kumwona huyu Yesu kama mwokozi wetu.
Isaiah chapter number 7 and verse 14.
Isaia sura ya 7 mstari wake wa 14.
Yes. What does it say?
Bwana Mungu, samahani, sorry. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
This habari hii ilimfikia Isaia nabii wa Mungu.
This message came to Isaiah, the prophet of God.
Na ningependa ujue kwamba hapo 6 inasema,
And I would like you to know in verse 6 it says,
in chapter number 6. In chapter number 6 we are seeing wacha nitumie Kiswahili, Mungu anipe neema ya kutosha.
Amen.
Isaia 6 Biblia inasema Uzia alipokufa, ule mwaka Uzia alikufa ndio mwaka Isaia aliona Mungu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ile mwaka Uzia aliaga dunia, Biblia inasema ndio mwaka Isaia aliweza akamwona Mungu.
Amen.
Na hatuambiwi Isaia alikuwa na miaka ngapi Uzia alipokufa. Juu sijui Uzia wako ni yupi. Ikiwa hujamuona Mungu, sijui Uzia wako ni yupi ambaye anahitajika akuondokee ili ukaweze kumwona Mungu.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na Isaia 7 inasema na nitakupatia I will give you a sign.
Nitakupa mwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na uangalie uone kwamba kunaye bikira atakayepata mimba na amzae mwana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
When God is about to do something,
Wakati ambapo Mungu yuko karibu kufanya jambo,
does not ambush those who follow him. Hakuji kwako kwa ghafla, anakupatia sign, kuna jambo ako anahitaji kutenda kwako.
Amen.
Ndio sababu anaambia Isaia, na nitawapatia sign ya kwamba kunaye bikira atakayekamata mimba na mzae mwana.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
I will give you a sign.
Nitakupa ishara.
Ambia rafiki, God will give you a sign.
Mungu atakupa ishara.
And the child that will be born,
Na huyu mwana ambaye atakayezaliwa,
sikiza jina lake,
listen to it.
Ataitwa Emmanuel.
God with us.
Praise the Lord.
Amen.
When the virgin conceives
Wakati ambapo bikira atazaa,
and gives birth to a son,
amzae mtoto mwanamume,
and the son will be called, his name will be called Emmanuel.
Na huyo mtoto jina lake litakuwa Emmanuel.
Tafsiri yake ni kwamba
And the meaning of the name,
Mungu pamoja nasi.
God with us.
So we are not worshiping ama hatumwabudu wala kumtafuta Mungu aliye mbali nasi.
Amen.
Yuko karibu sana na sisi.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Emmanuel maana yake ni Mungu pamoja nasi.
Amen.
Hiyo ndio ishara.
Amen.
Isaia 9 nayo inasema nini?
Eh.
Mstari wa 6. 7 tunapewa ishara.
Eh.
9 tunapewa. Praise the Lord.
Amen.
In the spiritual world. Nisomee.
Nine.
Yes, verse 6.
Amen. Isaya sura mstari wake wa 6.
Mm-hmm.
Maana kwa ajili yetu
Maana kwa ajili yetu
mtoto amezaliwa,
mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanamume,
tumepewa mtoto mwanaume,
na uweza wa kifalme
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Tumepewa mwana. Praise the Lord. Isaya 6, Uzia afe ili tuweze kumwona Mungu.
Eh. Amen.
Isaya 7, tupewe.
Eh. Asante.
Kwa Kiswahili inasema nini? Actually nitafsiria hapo.
You see?
I'll give you a sign.
Oh, ishara.
Ehe. 7 ni tupewe ishara ya mwanamke atakayetunga mimba, na Isaya 9 tupewe mwana azaliwe, tupewe kijana.
Eh. Amen. Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ufalme utakuwa juu ya mabega yake.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
That's how wonderful God is.
Amen. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo Mungu ni wa kushangaza.
Na ndio huwa ninaambia watu mjifunze kumwogopa Mungu, manake yeye si mwanadamu.
Eh. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumepewa. Napenda hili, tumepewa mwana
Eh.
na on his shoulders, kwa mabega yake ufalme uko juu yake.
Eh. Amen.
Ataitwa mshauri wa ajabu.
Amen.
Unapokuwa katika hali ya kuchanganyikiwa, praise the Lord, unaye mshauri wa ajabu.
Eh. Amen. Amen.
He is our wonderful counselor
Yeye ndiye mshauri wetu wa ajabu.
ambaye anajibu ya kila jambo.
And he has answers to everything.
We have so many counselors.
Amen.
Tunao wale ambao wanatushauri kwa njia tofauti, kwa mambo ambayo yanasumbua, lakini hakuna awezaye kumpita Yesu ambaye amepewa jina spesheli, mshauri wa ajabu.
Eh. Amen. Eh. Amen. Amen. Amen.
Ni lipi ambalo limekuwa mzigo kwako? Mkimbilie Yesu. Praise the Lord.
Amen.
A wonderful counselor.
Mshauri wa ajabu.
Mighty God.
Mungu wa ajabu. Mungu mkuu zamani.
Praise the We cannot comprehend.
Yeye ni Kuu sana kiwango ambacho hatuwezi kastahimili nguvu zake.
We cannot.
Hatuwezi.
Ndio sababu katika maongezi yake huwa anasema mamlaka ya mbingu amepewa,
Amen.
na kama amepewa mamlaka ya mbingu kama ilivyokuwa hapo awali, kumaanisha hata kabla akuja alikuweko mbinguni hata hapo awali,
Amen.
na alishiriki katika uumbaji.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na hata kama huwezi ukapata hii kwa Biblia yako, nikwambie, alipokuwa hapa duniani aliumba ndege wa angani,
Amen.
ndio wazee wapate jambo la kumhukumu dunia hii. Alikutwa akifanya modeling na wakamuuliza, unafanya nini siku ya Sabato? Naye akawaambia, unajua baba yangu anafanya kazi, hajawahi koma kufanya, na ninafanya kile baba amenifunza kufanya. Na akaachilia ndege wa angani wakaenda. Sasa evidence ikakosekana, wataenda kwa wazee waambie hii ndio kazi alikuwa anafanya. Hiyo ni ya klasi ya theolojia. Praise the Lord.
Amen.
Yes, he did.
Ndiyo alifanya.
So ndio sababu tunasema ako na nguvu kiwango kwamba sisi hata tujaribu kiwango gani, we cannot comprehend, hatuwezi.
Amen.
And we will see part of what he was able to do.
Na mtaona
Everlasting Father.
baadhi ya yale mambo ambayo aliyafanya.
Bwana asifiwe.
Amen.
He is our everlasting Father.
Yeye ni baba yetu wa milele.
Naomba hili lisije likakuchanganya. Biblia inasema na Mungu aliumba mtu kwa mfano wake. Praise the Lord.
Amen.
Na hakumtamkia miaka atakayoishi ama wakati atakapokufa katika Mwanzo kwanza na wa pili. Praise the Lord.
Amen.
He created a man in his own image and likeness.
Akamuumba mwanadamu kwa mfano wake yeye mwenyewe.
Na siku moja tutaangalia ni nini hii kuwa na mfano kama wa Mungu.
Amen.
Na baadaye Adamu na Hawa walipomzaa mtoto anayefanana na wao. Actually alizaa mtoto na akasema, na nimemzaa mwana anayefanana nami,
Amen.
na akampa jina. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sasa katika Mwanzo 6 Biblia inasema, na Mungu akasema tena, sitasumbuana na mwanadamu tena, miaka yake ya kuishi ni 120. Sasa tunajua mwanadamu akiishi dunia hii miaka mingi tunayehesabu kwa sasa ni miaka 120, lakini Mungu ni baba yetu wa milele. Tunayo hakikisho ya kwamba hana mwisho wake. Ndio sababu Biblia inasema he is Alpha and Omega, the beginning and the end.
Mwanzo na mwisho.
Everlasting Father.
Mungu wa milele.
Roho yako iko na amani? Ugeukie rafiki umuulize, roho yako iko na amani?
Roho yako iko na amani?
Kama haina amani, Jesus is the Prince of Peace.
Yesu ndiye mfalme wa amani.
Hallelujah.
Amen.
He is the Prince.
Prince of Peace.
Yeye ndiye mfalme wa amani.
Na amani anayopeana si ile amani tunayoweza pata katika dunia hii.
Amen.
Actually, Biblia inasema, "And the peace that I give you surpasses the peace of the world."
Hakika amani ninayowapa nyinyi inapita zaidi ya amani inayopeanwa na ulimwengu.
Wanadamu hukosa kulala kwa sababu hawana amani moyoni, na unaweza kaa siku nyingi bila kupata usingizi kwa sababu hauna amani moyoni. Na wengine utawapata kwa barabara wanaongea, wao si wenda wazimu, lakini kwa sababu mioyo yao haina amani, hatulii. Utampata anatembea akiongea, kwa sababu kuna mambo yanayosumbua moyo. Walimkosa Yesu, mfalme wa amani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpatie, mwambie, tuliambiwa hapa, mwambie Yesu anaweza yote, na kama kuna amani unaweza pata ni wakati umemkubali Yesu katika moyo wako.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na unamwambia basi, beba mizigo yangu yote ninakuachia, nahitaji niwe na amani. Naenda polepole ndio iweze kuingia.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The Prince of Peace. Read for me Matthew chapter number 1
Amen.
and verse 18. Matthew chapter number 1.
Amen.
Jesus was given to us as a Messiah and who was conceived through the power of the Holy Spirit.
Amen. Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 18. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Amen.
Alionekana akiwa na mimba kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Manake kile ambacho hutoka mbinguni hakiwezi kikachanganywa na mambo ya hapa duniani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kinachotoka mbinguni ni takatifu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitakuwa kitakatifu, na kama kitakuwa na utakatifu wake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata Yusufu alipojaribu kumwacha Mary kwa njia ya siri, Biblia inasema na Mungu akamtokea akamwambia, "Yusufu, usije ukamwacha Mariamu, kile alicho nacho kimetoka mbinguni." Praise the Lord.
Amen.
Amepewa nafasi ya kumbeba Mesia amlete hapa duniani, kwa sababu dunia imepotea, dhambi imetawala, na hawana njia ya kuokoka, hawana njia ya kumrudia Mungu isipokuwa tu Mesaya aje, na anakuja kupitia kuzaliwa na Mariamu Bikira. Praise the Lord.
Amen.
The promised Messiah aliyepeanwa kwetu katika Isaia 9. The only thing that was remaining
Kile kitu ambacho kilikuwa kimebakia
ni nani atakayembeba Mesia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukiangalia miaka ile Isaya alikuwa hai, na Mungu akamwambia na atazaliwa mwana, Na kijana amepeanwa kwenu. Praise the Lord.
Amen.
Mpaka Mariamu alipozaliwa akue na afikishe umri wa kuolewa akiwa bikira ni miaka kadhaa, zaidi ya miaka 1000. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipeanwa akakaa, Mungu akijaribu kutafuta ni nani atakayemleta, ni nani atakayemzaa, nani atakayembeba kwa miezi 9 azaliwe kama mwanadamu aje hapa duniani. Praise the Lord.
Amen.
The Messiah was born.
Mwokozi akazaliwa.
Luke chapter number 2
Luka sura ya 2
and verse number 11.
Na mstari wake wa 11. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa
kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
kwa ajili yetu Mwokozi, Na ndiye Kristo Bwana. Praise the Lord.
Amen.
The word Christ means the anointed. Kwa Kiebrania. Praise the Lord.
Amen.
He is our Lord.
Amen.
Born or given to us
Amen.
for our salvation.
Amen.
Ningeomba basi turudie tu kidogo.
Amen.
Nilikwambia chukua neno uliweke katika hali yako. For there is born to you this day in the city of David. Sasa badala ya in the city of David, let it be in your house, na upatie jina. Unajua kwako.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Azaliwe kwako.
Amen.
Azaliwe kwa boma yako.
Amen.
Na tuite in the city of Isiolo, Christ has been born.
Amen.
The Messiah.
Amen.
Who will bring salvation not only to me, but also to my generation.
Amen.
And the entire city of Isiolo.
Amen.
Mama Jerusalem mnasemaga. Sisi tunalichukua na tunaliweka mahali tulipo.
Amen.
Kwa sababu ilitabiriwa na ikanenwa ule wakati.
Amen.
Itutendekee tukiwa hai.
Amen.
Tuwe washuhuda ya kwamba aliponena alitimiza kwetu sisi.
Amen.
The actual city of David is miles away from us.
Amen.
Ndio sababu tunasema na itendeke kwetu.
Amen.
Ili the Act of Apostles watakapokuwa wanaandika waseme na alizaliwa mwana katika nyumba yetu.
Amen.
In the city of Isiolo where we have been preaching and the salvation was made manifest. Wengi wakaokoka wakamjua Mungu Na wakashikilia utakatifu wa Bwana.
Amen. Amen.
It is possible.
Inawezekana.
It's possible.
Inawezekana.
Na wale walikuwa wanachunga kule, malaika akawatokea akawaambia, habari njema ndio hii, mmekaa sana mkingojea. Alipeanwa kwenu, lakini hakuwa amefika. Nakuletea habari kwamba Mesia amezaliwa, amefika kwenu.
Amen.
Sasa kama amefika, huna Mesaya, unangoja nini? Praise the Lord. Walipopata habari, Biblia inasema walianza safari ya kwenda wakamwone Mesaya. Hiyo ni injili ya siku ingine.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hawakukawia tena, malaika wametoka mbinguni wakaja. Mesia amezaliwa, na walikuwa bondeni usiku, na wakasema kama kuko namna hivyo mmenena hapa, hatukai tena, wacha tuende tukamuone. Na wakaanza safari.
Amen.
Wewe, hii injili ilipokufikia ulifanya nini? Yesu ni Mungu kwetu na mwingi
Amen.
Mungu wa huruma.
Amen.
Sijui how many scriptures I will give you to prove that God, Jesus is merciful.
Sijui nitakupa maandiko kiwango gani ili niwadhihirishie ya kwamba Yesu ni wa huruma.
Kilio, wacha tu tusome somo moja.
Amen.
Psalms 6 and verse 2.
Zaburi sura ya 6 mstari wake wa pili.
God of mercy.
Mungu wa huruma. Bwana unifadhili, maana ninanyauka. Bwana uniponye, mifupa yangu imefadhaika.
Rudia tena.
Bwana unifadhili,
Bwana wanifadhili.
maana ninanyauka. Bwana uniponye, mifupa yangu imefadhaika.
Praise the Lord.
Amen.
Kiingereza yangu inasema, have mercy on me, O Lord, for I am weak. O Lord, heal me, for my bones are troubled. Yeye ni wa huruma,
Mm.
na ndio sababu Bartimaeus, son of Timaeus, analia kwa sauti akimwambia, the son of David,
Mwana wa Daudi,
have mercy on me.
nihurumie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanajaribu kunyamazisha yeye, wacha kusumbua Yesu.
Amen.
Nyamaza! Na wao wanasema hapana, sinyamazi. Son of David, have mercy on me.
Mwana wa Daudi, nihurumie.
Ninayo mambo yanayonisumbua. Nimekuwa kipofu miaka hii yote. Son of David, have mercy on me.
Mwana wa Daudi, nihurumie.
The disciples could not heal him.
Wanafunzi wa Yesu hawangemwacha.
Na wale wanamkemea hawakuwa na uwezo wa kumpatia uwezo wa kuona. Na Yesu anapita. Yesu wa huruma, nihurumie na uniponye.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na yeye Yesu akisimama akuambie njoo, usiende hapo bila kuwa na kile ambacho unatafuta kutoka kwake.
Amen.
Ask something good soberly,
Omba kitu
na Mungu atakujibu. Maana Biblia inasema, na alipoambia Yesu nihurumie, na akainua sauti yake, mwenye huruma akasikia, wanaomnyamazisha akamwambia, mwambieni akuje.
Amen.
Na wakamwambia na anakuita. Walimwambia nyamaza, na baadaye wakaambia mwambieni, na wao wakamwambia na anakuita.
Amen.
Akainuka, wakafika alipokuwa.
Yes.
Yesu akamuuliza, basi nimesikia, unataka nikufanyie nini? Shida yake ilikuwa moja ya kutokuwa na uwezo wa kuona. Yesu wa huruma, nihurumie, naomba nipate kuona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kipofu akaanza kuona tena, maana mwenye huruma alimhurumia, akamponya, akaondoa upofu, akaanza kuona.
Amen. Yes. Amen.
Na Simona kuondolea upofu leo, upokee kuona katika ulimwengu wa kiroho, upate kuwa na macho yanayoona katika roho.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wa huruma,
Amen.
hakika ni wa huruma.
Amen.
Mtoto wa Jairo alipokuwa nasoma Kiswahili, nyinyi ndio mmenifunza kuhubiri na Kiswahili.
Amen.
Mimi nilipokuwa high school, wacha nikwambie ushuhuda huu. Nilipokuwa high school, siku yetu ya fellowship ama ya maombi ilikuwa Thursday, na ilikuwa ni lazima kutoka Monday mpaka Friday tuongee Kiingereza.
Kiswahili ilikuwa ya Sunday na Sunday. I mean Saturday na Sunday. Weekend peke yake. My friend, na enzi zetu kiboko ilikuwa inatembea. Patikana tunakosa. Ungepelekwa staff room. Walimu wenye wako staff room, mwenye atakuanzisha, wote walikuwa wakuchapa. Yule atakaye kuanza akianza na viboko tano, kila mtu ni tano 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 tano. Sikia hii maneno, my friend. Sasa ile favor ungekuwa nayo ni ukiingia staff room, atakaye kuanza kuanza aidha na kiboko kimoja ama viwili, na maybe wawe wachache kwa staff. Tulikuwako na mwalimu, head teacher alikuwa na supervise, anakaa hapo, na wakati mwingine anaanza, na akianza inaenda hivyo. Sasa ikafika siku ya fellowship, tukapewa nafasi ya kushuhudia. Moyoni ninasikia ndani yangu ninachomwa na Injili, nikasimama nishuhudie. Kiingereza ikafika mahali ikagonga mwamba, na kile kiko ndani hakijatoka. Nikasikia vibaya sana, nikarudi kwa magoti, nikaambia Mungu tena, na ninakuomba neema ya kuongea Kiingereza ili tena isije ikawa kunitatiza. Na ninataka nikuambie ukweli, kutoka hiyo wakati niliishi na ninapotoa ushuhuda, si ati kwa sababu nilisoma Kiingereza sana, hii yangu niliitisha kutoka mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikahubiri na niambie vijana, usikawahi hesabu hasara ya kutumikia Mungu katika ujana wako.
Amen. Glory to Jesus.
Usikawahi. Mimi wakati mwingine naangaliaga watu wa rika langu, ninaambia Mungu asante kwa sababu wanakaa wazee mara mbili kuniliko. Na wengine tukitembea nikwambia, these are my classmates. Nikaitisha neema ya kuhubiri na Kiingereza.
Amen.
Sasa nilikuja Isiolo nikakuta tunahubiri na Kiswahili. Ile kitu sikukumbuka kufanya ni kuambia Mungu nipe interpreter. Nikiwa najaribu sana. Piga makofi. Najaribu sana. Na kama kuna mahali inafika nasikia nanivuta kidogo, lakini anajaribu sana. Alimwambia keep it up. Thank you. Praise the Lord. Sasa niliacha interpreter pande ya Kimongoro. Nilipokuja pande hii nikasahau kuambia Mungu nipatie mwingine. Na sasa Ndikia avae hizo viatu katika jina la Yesu.
Amen.
Yesu ni mponyaji.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu ni mponyaji.
Amen.
Wewe unaugua, uko na shida yoyote ya mwili, Yesu ni mponyaji.
Amen.
Ndio sababu Biblia inasema hapo tumesoma, "O Lord, heal me for my bones are troubled."
Amen.
Sasa wakati mwingine mwanene nasikia akisema niko na shida na miguu. Sasa leo hii na Ndiki, sijui kama umepona, tuambie mifupa kwa jina la Yesu ikapokee kupona. Bwana asifiwe.
Amen.
Maanake unajua kile Mungu hunena yeye lazima atatimiza. Ikianguka katika mahali.
Ambapo inakubalika itafanya kazi. Manake pia Biblia inaniambia na Yesu alikuja kwa watu wao wakamkataa, lakini waliomkubali walipewa nafasi ya kuitika wao, kwa sababu mlitahiri masikio yenu, leo hii mnalisikia neno la Bwana, basi sikieni. Na Yesu ni mponyaji, na yeye ataponya mifupa iliyodhoofika na shida iliyoko katika mifupa ikaondoke katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. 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 Yes. Amen.
Na nikinena mambo na uponyaji wa Yesu, the four Gospels, hakuna mahali ambapo Yesu hajatajwa bila kufanya muujiza na hata kuponya wagonjwa kwa njia ya ajabu.
Amen. Amen.
Nipe Psalms 30 verse 2.
Amen.
Na sasa nikukimbishe kidogo. Nipe Psalms 30 verse 2.
Amen. Zaburi sura ya 30 mstari wake wa pili. E Bwana Mungu wangu, nalikulilia, samahani, nalikulilia ukaniponya.
E Bwana Mungu wangu, ninakulilia, E Bwana Mungu wangu, nilimulilia akaniponya. Praise the Lord.
Amen.
Kiingereza inasema, "Oh Lord my God, I cried out to you and you healed me." Bwana asifiwe.
Amen.
41 mstari wa 4.
Amen.
Wewe ulipokuwa umeugua ulimlilia nani?
Amen.
I said, Lord, be merciful to me. Heal my soul, for I have sinned against you.
Amen. Nami nalisema, Bwana unifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi.
Hallelujah.
Amen.
He is still our healer. 103 and verse 3.
Bado ndiye mponyaji wetu.
He forgiveth all your iniquities, who heals all your diseases.
Amen. Amen.
God
Akusamehaye maovu yako yote.
Shika hiyo, yeye husamehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio sababu na alipoanza Injili akaanza kuhubiri na akasema, tubuni dhambi zenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna msaada wa dhambi unayeweza kuja kwetu kama hatujatubu yale ambayo tumefanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama tutasamehewa italingana na vile ambavyo tunavyotubu dhambi na makosa yetu mbele za Bwana. Na tunapoomba msamaha, yeye ni mwingi wa huruma, atatuhurumia sisi, atusamehe dhambi zetu, atutakaze tutakazike, ili miili yetu iwe dhabihu iliyo takatifu na inayokubalika mbele za Bwana, kama vile ambavyo imeandikwa katika Warumi 12 mstari wa kwanza.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Ya kwamba tupeane miili yetu kama dhabihu takatifu.
Amen. Amen.
Haiwezi kuwa takatifu kama dhambi zetu hazijaondolewa.
Kweli.
Na akitusamehe, praise the Lord.
Amen.
Akitusamehe, basi magonjwa yetu yote anayaponya, maana yeye ni mponyaji.
Amen. Amen.
Unafuata kweli?
Ndiyo.
Psalms 147.
Zaburi sura ya 147.
The broken hearted,
Waliovunjika mioyo.
uko na nafasi ya kuponywa tena.
Praise God.
Amen.
Verse 3.
Huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao.
Rudie tena.
Huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao.
He heals the brokenhearted and binds up their wounds.
Amen.
Uko na majeraha. Unajua majeraha tunawekwa na watu tunaowapenda sana na tunao wadhamini, wakati mwingine wanatuvunja moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninao uhakika kwamba nikikuuliza hili swali, nani ashawahi kukuvunja moyo? Mara mingi utaniambia ni mtu uliye dhamini, ni mtu wa karibu sana nawe, rafiki uliye mwenzi alikuvunja moyo, na ukaishi kuuliza, kweli fulani anaweza nifanyia haya? Sasa usikae pale kwa sababu umevunjika moyo, mpatie Yesu aponye.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpatie, mwambie sasa, Lord, moyo wangu unaikuhitaji, njoo uniponye. Majeraha tuliyo nayo tumewekwa mengi, na mengine yametoka kwa familia, pia kwa marafiki na wale ambao kila wakati tulidhani watatutenda mema, kwa wakati mmoja akakuweka jeraha katika moyo. Mpatie Yesu akugange.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu rudia hiyo verse tena.
Zaburi sura ya 147 mstari wake wa 3. Huwaponya waliopondeka moyo
Anawaponya waliopondeka moyo
na kuziganga jeraha zao.
Na kuziganga jeraha zake. Yeye ni mganga. Najua kuna mhubiri naheshimu sana, alituambia wakati mmoja, sikupata ufunuo, alituambia hakuna mganga mkuu kama Yesu. Kumbe yeye amekomaa, ameelea katika Kiswahili, mwalimu wa Kiswahili hapo. Yeye anauliza mganga, mimi najua mganga ni yule naye tena mambo mbaya tunamjua. Kumbe pia Yesu anaganga roho mioyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na si Bwana agange moyo wako.
Amen.
Kama uko na majeraha, patie Yesu akugange.
Amen.
Nikimalizia ni kwa sababu ya muda tu. Mathayo 8, nipe Mathayo 8 mstari wa 8, tufike hapo mpaka 14.
Amen. Mathayo sura ya 8.
Yes.
Kuanzia mstari wa 14. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa.
Ngoja. Mathayo 8 mstari wa 8 mpaka 14.
Samahani.
Turudi hapo.
Yule akida
The centurion. Aha.
akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona.
Yes. Sema neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu akida anayo imani Yesu ana uwezo wa kuponya, na anasema sistahili wewe nikulete katika nyumba yangu, lakini sema tu neno na mtumishi wake atapona. Bwana asifiwe.
Amen.
Aha. 9.
Kwa Mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka,
Sikiza sasa.
mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jesus is a man with authority.
Yesu ni mtu mwenye mamlaka.
Praise the Lord.
Amen.
And the centurion is taking that chance, having been in authority and having exercised authority, he recognizes that Jesus has the ability to exercise his authority and the things will work as he would want it to be. Si lazima afike, wacha tu aamrishe. Na sababu kile anamwambia sifai nikulete katika nyumba yangu, sema neno tu. Na ili ajaribu kumconvince Yesu, anamwambia mimi ni mtu mwenye mamlaka na chini yangu ninao maaskari, nikiambia mmoja nenda, anaenda, kwa sababu anatumika, na nikimwambia yule mwingine aje, anakuja. Hivyo basi sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Praise the Lord.
Amen.
Wakati mwingine hata tuhitaji kumsumbua Yesu sana. Ndio Yesu akasema, Israeli nzima sijaona, Bwana asifiwe, mtu mwenye imani kama huyu.
Amen.
Na kwa sababu ya jambo hili basi akasema, na ikawa kama vile moyo wake ulitamani. Praise the Lord.
Amen.
Luka 4 mstari wa 18. Tutaendelea kutoka hapo. Kuna mtu alisikia ya kwamba Yesu anapita na akaja akaambiwa basi, Marko 5, Marko chapter number 5 inanena mambo ambayo Yesu alitenda. Kwangu I call it a miracle chapter. Jesus is a miracle worker.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
If you want any miracle, you only have to believe. Because we see him casting out demons out of a man who was possessed by evil spirit, na ambaye zilimtoa kwao akaenda kuishi mbali misituni.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hakuwa na pepo moja, maana walipoulizwa jina yao walisema sisi tuko wengi. Legion maana yake tuko wengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na walijua Yesu nani. Mwambia tunakusii kwa jina la Mungu ya kwamba usitudhuru, turuhusu tuingie katika nguruwe. Bwana asifiwe.
Amen.
And the Bible says 2000 nguruwe ukihesabu moja, mbili, tatu, 2,000. Kila pepo ilimtoka ikiingia kwa nguruwe 2,000. Now think of that person and the power he had, demonic power. Na Biblia inasema hakuna angeweza kumfunga mtu aliye na nguvu ya pepo 2,000. Unachezea yeye. Bwana asifiwe. Ukiona mtu amepagawa na pepo, Mungu akusaidie kuelewa, ili unapokemea ujue unakemea nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio musiwe kama Samson Skeva, na nikuombea Mungu akupatie huo uwezo ili unene ukiwa na authority ya Yesu, si ya Paulo, si authority ya Mwenda, si ya Kamau, si ya mwingine, but authority ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili wakijaribu kuja wanakutana na Yesu.
Amen.
Naambia ondoka. Wacha tushukuru Baba katika jina la Yesu. We thank you. Wacha tusimame tumpe Yesu heshima. Thank you God. A miracle worker.
Come and do a miracle today. He is our Messiah. He is our healer. He is a merciful God. There is nothing that is impossible with God. Father God, we thank you and we bless your name. You command heaven and he hears your voice. You command everything that you created, and they hear you when you speak. Thank you for speaking to us in this manner, that we come to acknowledge you as our Messiah. God with us. Wonderful Counselor, mighty God, our everlasting Father. We pray this afternoon that our God, whenever we are in state of confusion, give us your wise counsel. And whenever we need to make a decision, we seek your counsel, O God, that we may be able to make the right decisions upon our lives, O God. And in our state of mind, I pray the soberness that is empowered by the Holy Spirit. Dear Lord, I pray that you will remain to be our everlasting Father. And blessed is he that has made the Lord his Father, because at times he has a shoulder to lean on. That's why we invite you in our lives to hold our hand and to be a shoulder that we should lean on when things seems not to be working well. And in the state of our brokenness, I pray that you heal our heart, dear Father, and speak healing to our feeble knees, O God, that we may regain our strength once again. Like the young calves from the stall, we may be able to dance in the praise and the worship of your holy name. Like a man that was sitting on the beautiful gate until the day when God, you healed his weak bones and speak strength upon him, and he entered into your house, jumping up and down, praising your holy name, O God. Let this year be a new song in our heart, and with our feet we will be able to jump up and down, praising you, glorifying your holy name, because of a miracle that of healing that you are called to us, O God. Heal our wounds, O God. Bind them. Because, O God, you bind the wounds in our heart and in our flesh. Speak healing, dear Father, for the glory and honor of your holy name. If amongst us there is somebody that is waiting for your visitation, I pray, do not delay. Because we all raise up our eyes, behold the mountains. You alone, you are our help. The nearest helper in the times of trouble. Psalms 43. This is the promise that you are 46. It is the promise that you give to us. That you are our helper, the nearest in the times of trouble. Help us, oh God, we need you. And in our insufficiency, provide, oh dear Lord, that we may not walk in lack. In Jesus' Give thanks.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri. Na Bwana wa amani awabariki na watende makuu. As the month comes to an end. Bwana wabariki sana na watende makuu. Tutaendelea siku nyingine Bwana atakapotupa kibali.